Okay, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku nyingi sana wengi hatujaonana kuweza kuyazungumza ya hapa ya pale, hususan haya yanayotokea. Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeniwezesha mimi na wewe leo kuweza kupata nafasi ya kuweza kusikia sauti yangu na mimi kuweza kupata nafasi ya kuweza kusikilizwa na wewe. Hii yote ni rehema ya Mungu ambayo amenipa uhai na afya, maana nilikuwa nimepitia kwenye matatizo kidogo, nilipata ajali za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu wa Tanzania niko salama na nimeimarika na naendelea kuimarika. Kama mnavyoona nilipata changamoto kubwa sana, ndo matatizo ya kibinadamu, ndo mitihani ya kibinadamu. Leo bwana, nimekuja nilisema nisubiri kabisa nipone kabisa ili niweze kuja kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania, lakini nikaona upotoshaji umekuwa ni mkubwa, maana tokea nimepata matatizo naona mawimbi ya watu yanajitokeza kwa ajili ya kuweza kuzungumza haya na yale. Kikubwa niseme niendelee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukubwa kabisa, sababu mimi nilipitia matatizo yaliyonikuta, nilipata mitihani mikubwa. Kwa hiyo nina haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka mpaka nilipofikia. Nilikuwa na hali mbaya iliyopitiliza, lakini mshukuru Mungu kwamba niko salama. Tumeweza kusikia hoja za watu mbalimbali ambazo zinatolewa, makada wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini ukifanya research, ukijaribu kuchunguza kiundani, unaweza ukaona hawa makada wa Chama cha Mapinduzi chimbuko lao walianzaje, ilikuwaje, unaweza ukapata ukakasi mkubwa uliokuwa mkubwa kabisa. Ninapozungumza ukakasi uliokuwa mkubwa ni kwa sababu zifuatazo. Ninapozungumza ukakasi uliokuwa mkubwa tunaweza tukaona tukafata historia ya Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi, aliingia mwaka gani, utaweza kupata majibu kwamba si mwanachama aliyedumu na akakijua Chama cha Mapinduzi. Tukija upande wa Gwajima tunajua alikuwa ni Chadema na alikuwa ni mpinga serikali. Naweza nikasema ni mpinga serikali, ndio maana ukija katika imani unaweza kusema alikuwa ni mpinga Kristo. Ushanifahamu? Ni mpinga serikali Gwajima na ni mpinga Kristo. Naweza nikatolea mfano. Ushanifahamu? Unapozungumza alikuwa ni mpinga serikali, wengi wetu tumekuwa mashahidi. Aliweza kumrarua vibaya sana mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, na aliweza kumrarua kumsemea mabaya sana Kardinali Pengo. Ndio maana nikasema huyu alikuwa mpinga serikali na pia alikuwa ni mpinga Kristo, huyu Gwajima. Tukiangalia ndani ya Chama cha Mapinduzi, uhai wa Gwajima wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukiangalia uhai wa Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunakuja kuona hili ni tatizo kubwa. Je, hao watu kweli ndio wanaokuja kuleta ukombozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa fikra zao kama zinavyowatuma? Jibu hapana. Anayeleta ukombozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni yule kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyomuona sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta ukombozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapozungumzia kuleta ukombozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, inapaswa utafakari na uweze kukaa chini uyaangalie makubwa yaliyofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. John Magufuli alifanya ya kwake, Dr. Kikwete alifanya ya kwake, mzee wetu marehemu Mkapa na Dr. Mzee Mwinyi alifanya makubwa, na Nyerere baba taifa naye aliweza kufanya makubwa. Nimeweza kuyatolea haya ili kwanza tupate historia. Huyu Gwajima tunamzungumza leo, huyu Polepole tunamzungumza leo. Leo tunaona kwamba ni watu eti wenye hoja ya kuleta hoja ili watu waweze kujibiwa. Lakini tukiangalia katika utawala wao, kwa nini haki hazikutendeka? Kwa nini hawakukumbusha haki hizo wanazozizungumzia? Siku zote wanasema kwamba kuprocess kitu chochote ama kufanya kitu chochote ama kubadili sheria yoyote ni process. Kitu chochote huwa hakiibuki ghafla. Hakuna serikali isiyokuwa na changamoto, hakuna nchi isiyokuwa na changamoto, na hakuna binadamu asiyokuwa na changamoto. Kila mtu na kila binadamu ana changamoto. Hata wewe unanitizama, ukikaa hapo nyumbani kwako unaziona changamoto nyingi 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 unazo wewe binafsi, na pia wanazo watu waliokuzunguka ambao wanakutegemea, ikiwa namaanisha yeye katika familia. Tukimwangalia Polepole, yeye anaidaka tu, anaisema tu serikali, anaisema tu serikali, serikali kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Yeye mwenyewe binafsi ni tatizo. Kwa hiyo Polepole mwenyewe binafsi ni tatizo kubwa. Napozungumza ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa ya uelewa na kujua anazungumza nini kwa wakati upi ambao ulio. Tukija katika historia, sio wengine kidogo, tumepita kwenye hizi changamoto, lakini tumekuwa ni watu ambao, nimekuwa ni mtu ambaye kidogo napitia pitia vitabu, nimekuwa mtu ambaye nasoma soma kidogo.
Tunapofika wakati huo wa uchaguzi, attention huwa zinakuwa nyingi, mazungumzo huwa yanakuwa ni mingi, kila mtu atajifanya mwanaharakati, kila mtu atajifanya mkosoaji, kila mtu atajifanya mpondaji wa serikali. Kipindi kama hichi yote ni kwa sababu ndogo tu. Ukitaka kufuatilia watu wengi wanaoikosoa serikali ndio watu waliopata nafasi ya kutaka usifa. Wengi wanaoikosoa serikali ni watu ambao wanataka usifa. Naposema anataka usifa, wanataka uonekane wao ni marijendari, wao ni watu ambao kwamba wakizungumza wanaeleweka. Mnielewe vizuri sana, hii mada ni ndefu sana, mnielewe kwa umakini sana. Ushanifahamu? Ukishaona watu namna hii, ni watu ambao wanataka kujionyesha mimi ni mimi. Kwa sababu nazungumza kwa sababu gani? Mimi siwezi kuamini leo hii kwamba Polepole kwa alikuwa hana nafasi ya kuweza kumshauri Mheshimiwa Rais kwa zile anachokiona yeye kwamba hiki nikikizungumza huenda kitaleta mchango fulani katika taifa. Ushanifahamu kwamba Polepole ni balozi. Polepole alikuwa ni mwenezi. Polepole alikuwa balozi mwenezi na pia alikuwa mbunge. Huwezi kuniambia leo Polepole alikuwa hana access ya kukaa na rais wakaanza kuzungumza. Alikuwa hana access ya kukaa na waziri mkuu wakaanza kuzungumza. Alikuwa hana access ya kukaa na mtu yoyote kuanza kuzungumza. Polepole zote hizi access alikuwa nazo. Kwa nini amezipoteza? Katumwa au la? Kuna muda mwingine ndugu zangu wa Tanzania, watu wana kama hawa wanapoibuka ibuka, msijaribu kuwakimbilia na kuweza kwenda kuwapa publicity na kuweza kwenda kuwapa nguvu. Wenda wanazungumza kuna mengi labda unaona kama anazungumza kitu sahihi, lakini mwenye kitu sahihi ni yule aliyekuwa juu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndiye anayetekeleza serikali hii, yeye ndiye anayetekeleza majukumu mengi. Sisi kama wananchi, jukumu letu kama tunaona tuna hili na hili, rais wetu ni msikivu sana, rais wetu ni msikivu, tunaweza tukaomba rais, tunahitaji 1 2 3. Daktari Samia Suluhu Hassan hajawahi kushindwa kutekeleza jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake. Tunapozungumza ndani ya uwezo wake, na maana ndani ya serikali yake lazima atatekeleza. Je, kumwataki kiongozi, kumwataki rais, je, ndio mwisho wa matatizo? Kumsema rais ndio tunamaliza matatizo yetu? Jibu, hatumalizi matatizo yetu, bali tunajiumiza wenyewe vichwa, bali tunajitia sisi wenyewe, wanajitia wenyewe kina Polisi, sijiingizi kwenye kundi hilo, bali kina Polepole wanajitia uchizi, wanajiumiza vichwa wenyewe, na watu ambao ni wafuasi wa kina Polepole wanajiumiza vichwa nao wenyewe pia, ikiwa nazungumza yeye kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu sana. Nitazungumza haya, naweza msinielewe kwa sababu mimi niko yani mtachukulia tu poa. Zungukeni duniani, nendeni mkakusanye maoni ya serikali baadhi ya nchi huko nje. Njooni mkusanye maoni na serikali ya Tanzania. Tunapozungumza swala la serikali, kwanza Chadema hoja yao kubwa kwamba serikali isiingie kwenye uchaguzi mpaka zifanyike reforms. Mwaka 2014 tume ya katiba ilikuwa ni nini? Na iliongoza tume ile ya katiba ilikuwa ni chama gani? Ni Chama cha Mapinduzi. Chini kipindi hicho rais alikuwa Dr. John Pombe, na alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu daktari ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, yeye alikuwa ndo msimamizi, alikuwa ndo kiongozi kwenye hiyo tume kuhakikisha kwamba
Nchi inapata mabadiliko ambao wanawataka baadhi ya Watanzania, wanasemekana baadhi ya Watanzania. Ushanifahamu? Je, Watanzania leo hii mtalaumu kwamba Chama cha Mapinduzi hakitupi haki, Chama cha Mapinduzi hakifanyi hivi? Ni uongo. Watanzania wengi msidanganywe na wanachadema, msidanganywe na kina Polepole. Walioharibu mchakato ule walikuwa kina hawa hawa kina Tundu Lissu ambao leo hii wameanza kupandikiza watu. Napozungumza wameanza kupandikiza watu kwa sababu niambieni tu Polepole. Polepole kashfa ya nini ndiyo iliyomsababishia haya yote. Ushanifahamu? Hapa tunamzungumzia tu kwanza Polepole. Kwa sababu watu wengi tumekuwa tukizungumza Polepole, mbona hoja zake zijibiwi, ana hoja fulani, ana hoja fulani, ana hoja fulani. Nikwambie kitu kimoja. Nchi ni pana sana. Napozungumza nchi ni pana na nchi ina watu wanaojitambua. Nchi haiendeshwi tu na watu wenye mihemko. Maana ya serikali unaweza ukatafsiri kwa upana sana. Serikali inajua changamoto ya wananchi ni nini. Serikali inajua kwa sasa Tanzania inahitaji ipate nini. Serikali inajua hiki na hiki na hiki ili kiwe hivi kipate hivi. Niwaambie tu la ukweli.
Kwa hiyo haya makundi ya watu, vigenge vya watu vinavyoibuka ibuka, na baadhi ya watu wameanza kupotosha. Eti kwa sababu Polepole anatoka kanda ya Ziwa, Gwajima anatoka kanda ya Ziwa, sijui nani anatoka kanda ya Ziwa, eti watu wengine wanaweza kutoa tahadhari, ah jamani waangaliwe. Amna, hii ni tabia ya mtu binafsi. Tunamuona nani yule Sugu? Sugu anatoka kanda ya Ziwa, si anatoka kusini. Na yeye ametoa maoni yake. Ushanifahamu? Kwa hiyo nizungumze tu kitu kimoja Tanzania. Tusijaribu kubebwa na kusukumwa na watu wenye maslahi yao wao binafsi. Laiti kama hawa watu wangekuwa na uchungu wa kutengeneza maslahi mapana ya Watanzania kipindi wana nafasi hizo, basi wangetekeleza haya. Leo Polepole anakuja kuzungumza eti nchi moja mbili tatu, anaanza kumlaumu rais wetu, anaanza kuilaumu nchi yetu, anaanza kulaumu vyombo vyetu, wakati Polepole huyo alikuwa na access kubwa ndani ya nafasi kipindi hicho. Kwa nini hakuyatekeleza? Je, hakuyaona? Na alikuwa na power kubwa sana. Ushanifahamu? Kwa hiyo siku zote Mungu alivyo kwamba akikupa nafasi itendee haki nafasi yako. Ukishaitendea haki nafasi yako utakosa lawama. Yaani ukishaitendea haki nafasi yako, kesho na kesho kutwa hautakuja ukajilaumu. Polepole ameshindwa kuitendea haki nafasi yake kwa mujibu wake yeye anavyoamini yeye. Nikija kwa ndugu huyu Josephat Gwajima. Gwajima hakuwa mwana CCM kindakindaki, amekuwa mwana CCM juzi tu. Hakuwa mwana CCM kindakindaki. Watu wengi, changamoto yetu sisi wa Tanzania tumekuwa ni watu wasahaulifu sana. Ushanifahamu? Gwajima hakuwa mwana CCM kindakindaki. Kwa nini hakuwa mwana CCM kindakindaki na kwa nini kageuka ghafla anajifanya yeye ni mtetezi wa CCM? Jamani, mambo mengine ni aibu. Tunapokuwa viongozi wa kidini, tujikite kwenye nafasi za kidini. Tuache viongozi wa serikali wadili na vitu vya kiserikali. Tusijaribu kuchanganya mafaili. Tusijaribu kabisa kwetu kujifanya viongozi wa kidini wajifanya wanaharakati. No. Dili harakati ndani ya dini yako. Elimisha watu ndani ya imani yako. Mungu anataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Ukiona kuna tatizo, bwana hapa kwa sababu nchi kuna tatizo fulani, wafate wakubwa wako. Kila jambo lina prosesi yake. Upande wa Waislamu kuna viongozi wa nchi, kina mufti wa Tanzania. Kuna jambo Waislamu watakusanyika, watamfuata mufti. Mufti, wewe ndio mwenye dhamana, kuna 1 2 3 4. Na upande huu pia utamfuata labda Kardinali Pengo. Kardinali Pengo tena nimemkumbuka kidogo, maana Gwajima ndani na Gwajima zamani alikuwa anamsema. Labda kiongozi alikuwepo sasa. Taasisi fulani kiongozi alikuwepo sasa. Ndio tuweze kutekeleza. Nchi haiendeshwi kama zigizaga kama anavyotaka kina Gwajima, tuipeleke nchi kizigizaga. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni muumini wa kupenda haki kwa kila mmoja. Tunapozungumza amekuwa ni muumini wa kupenda haki ni kwa sababu zifuatazo. Anataka nchi iende vizuri. Sina nia mbaya ya kuweza kumsema vibaya Polepole. Sina nia mbaya ya kuweza kumsema vibaya Gwajima. Hawa wote tatizo lao ni uelewa. Wakisha kuwa waelewa, kwa sababu wamekuwa waking'ang'ania wahuni, wahuni, wahuni. Polepole ni watu wahuni. Lakini leo hii tuambie muuni ni nani, tuache maigizo. Kama kweli yeye ni mwanaume kweli, atuambie muuni ni nani, awataje majina hawa wahuni. Yesu anasema kila mmoja ni muuni. Polepole ndicho anachokisema. Basi atutajie majina hao wahuni anawasema ni wahuni. Ndio maana waambieni mwisho wa siku kwamba kuna baadhi ya watu wanatafuta nafasi za wao kuweza kujulikana, wanatafuta nafasi wao waweze kuwa maarufu, kwa kuwa walishapotea kwenye nyanja fulani na walishakabidhiwa dhamana ndani ya serikali, hawakukifanya chochote, na wameshamuona rais wetu kwamba wanataka kujaribu kukwamisha. Niwaambie ukweli tu, katika rais ambaye ameweza kupambana, amefanya kazi kubwa, ni Daktari Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana, na tunamwombea kwa Mungu aendelee kumpa moyo kuendelea kufanya kazi kwa utukufu na kwa uzalendo.